Yes. Hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. Asante sana kwa DJ Sama.
Eh.
Chata ya tatu hiyo kwenye Friday Night Live ya kwanza ya mwaka 2019.
Hatari sana.
Niko na DJ Sama pamoja na Bill Sepewis.
Yes, Sepewis.
Check us right now pia we on Facebook kupitia facebook.com/eatv.tv.
Yeah.
Unaweza kutazama show kama unaiangalia kwenye simu yako, kwenye tablet yako, kwenye laptop, kwenye PC yako, popote pale ulipo duniani unaweza ukaitazama na kuisikiliza Friday Night Live.
Eh. Ndio? Eh, baba. Eh. Kwa sababu sometimes unaweza kuta kuna binamu yangu yuko Burnley jela lakini ananisikilizaga. Aya, okay.
Umeona
Umesikia bwana, nilikugusia kuhusu Mlela.
eh?
Unajua ni katika wasanii ambao wanaongoza kufanya usiri wa mahusiano yao, mimi Yusuf Mlela mmoja wapo, kila nikichekecha.
Ni Yusuf Mlela.
Kwa sababu kwanza ana mtoto mmoja au vipi bwana? Lakini hata mama yake mtoto hujawahi kumjua, sawa shaachana, labda mtoto wake kakua nini. Niliona hii last year, bwana ishakuwa last year kweli, siku ya Zigandi Lady Jaydee kaimba. Umeona alikuwa alienda kwenye graduation yake hivyo, yani kwa kwamba ni mtu fulani msiri, yani ile personal life. Hivi personal life ki maisha ya mastaa inatakiwa kweli? Sisi lazima tukuingilie wala zenu.
Inategemea unachokiweka personal, lakini sometimes watu maarufu hawanaga maisha ya siri.
Ehe. Ehe. Mm. Eh.
Maisha yao yanamulikwa kila saa.
Siri ya nini? Siri ya nini? Kuna mzangu yuko bendi moja, si Msondo Sikinde aliimba siri ya nini, hata na nani anajua. Umeona bwana, hasa katika pita pita zangu bwana, kuna sehemu bwana ngoja kile kivideo kipita kile, umeone Yusuf Mlela anavyojiachia na Mfalme kama yuko in love. Unajua wakati wasanii wengine wanaanza mwaka huu kuoa kama mzee wangu Farid Kubanda, naye sasa kaanza kama kwa mapenzini.
Yeah.
Huwezi kujua labda naye, unajua hata Fid Q haikuwa rahisi kuoa, naye alianza kama hivi nini, tunaona picha tunamuongelea hapa, mara kwa watu. Siku ile Yusuf Mlela naye mwakani mwisho naye akavuta jiko.
Akavuta chuma.
Jana nimepiga simu ananiambia niko swimming na baby. Kuna hey, mambo mbona yashakuwa mengi sana, muda mchache tuone basi clip kidogo.
Yes. We gotta give a shout out kwanza kwa Fid Q bana.
Yeah bwana, kavuta jiko baba.
Zungumza ina make sense sana. Hip hop mogul, of course, hip hop superstar Tanzania, the living legend himself, Farid Kubanda.
Mm.
Fid Q, we gotta give a shout out to Fid Q, ameoa mwaka 2019 tarehe 1.
Kaoa bwana tarehe 1 ile 2019 mzee wangu. Mm.
So tulipopata hizo habari ilikuwa ni good news sana kwanza alipomvalisha pete.
Yeah. Ah, sana. Mimi nilijisikia raha. Alianza kwanza akavisha pete ya uchumba, kaja kaoa hivi hivi hivi.
Yeah. Na alianza polepole kwa sababu sisi ambao tulikuwa tunamfuatilia Fid Q since way back then tunajua kwamba Fid Q alikuwa sio mtu wa kuweka picha ya mwanamke ambaye anatoka naye au yuko naye kwenye mahusiano kwenye mitandao ya Instagram.
Mm. Yeah, man. Mm. Ya mwanamke wake. Ndio maana hata mara ya kwanza tuliongelea kwenye FNL hapo, sasa kama tulishangaa hivi mimi na wewe kama unakumbuka.
Zile picha za bafuni zile, eti Fid Q anapiga picha na bebe kwenye picha za bafuni.
Tukaona mbona mbona sijamzoea hivyo ngosha.
So everybody was wondering kitu gani ambacho kimebadilika kwenye maisha ya Fid Q.
Ah, bwana. Bwana.
Baadaye tukamwona anafanya collab kubwa tu na wasanii tofauti na mavideo ya Kinyamwezi.
Mimi mpaka nikajiuliza au Fresh Remix imembadilisha. Umeona bwana.
Fid Q akaja kwenye Friday Night Live na Jeep, gari yake mpya kabisa, akaingia nayo ndani mjengoni na akaturuhusu tuirekodi na tuonyeshe nyuma ina mziki na ina Pioneer.
Hatari noma. Hatari hii.
So Fid Q akabadilika kabisa mwishoni mwa mwaka 2018 kuelekea 2019.
Na 19 na 18 kamvisha pete, tarehe 1 akavuta.
So when you talk about kubadilika na mabadiliko kuyafanya muda ule, Fid Q ameprove your point, right?
Mm. Yani sasa kama hata kila mwaka mtu anavyokuwa na ndoto, maana yake ndoto yake sasa hivi inafuata kumtia kibendi tu. Bwana hamna tena wengine.
Atakuwa ni mtoto wa tatu kama sio wa pili huyu wa Fid Q, but anyway, watatu eh?
Watatu na hisi inshallah khair, kama tukijaliwa.
Yes. Okay.
Mwana FM na tumepata sehemu nyingine kwenda kufuturu. Kwa sababu tunaweza kufuturu vipi wakati hujaoa mwanamke? Mnazini tu. Basi fresh.
Kaya.
Umeona ile video Mlela atakao ulivyoona kidogo Mlela kama kugombana kumkisi au anaogopa BASATA.
Ah.
Tuachane nayo.
Domokaya.
Domokaya bwana, ujue hii kwa nini nilimtafuta Domokaya mzee wangu. Ujue Alikiba siku hizi anaile baba anaye anaipiga hivi. Umeona bwana sasa baba.
Na Domokaya waga napenda sana kuitumia hiyo.
Hiyo sasa ile ilianza nao Madiga la bwana Mandojo na Domokaya ndio ilikuwa nini yao yani baba sasa Sasa Alikiba yeye baba kubwa.
Wanaitumia sana ile. Yeah.
Sasa mtu hajasajili lakini sio kuna kitu ambacho anakifanya. Sasa yo tumsikie Simba anayesema. Kwa hiyo mzee wangu. Hebu tumsikie basi Domokaya, nikamuuliza bwana hivi yeye baba Alikiba mnamsikia lakini unaonaje? Basi Domokaya hapa hivi bwana.
Okay.
Diga la sasa yuko Arusha lakini nilikutana na kuondoka airport mkubwa wa kazi nimeibuka. Huyu hapo Domokaya Ferro baba.
Anasema yeba
Ye baba.
hiyo eh eh mimi najua ni nyinyi, hebu niambie lolote basi bana, hebu unasema lolote kuhusu
Baba ndio moja verse tatu moja mbili kwa Unajua kitu tumia kitu ufanye ni kitu ambacho umeomba ruhusa kwa watu ambao wanahusika na hicho kitu.
ndio mzangu.
Usikope au don't bite it. Bite utaendelea kubite na vitu kibao tu. Unachotakiwa kufanya ni kuwa mbunifu wa kitu chako. Own words na vingine vyote ambavyo wanakubuni na muziki wako. Kwa hiyo mimi pia sishangai kwa sababu najua mara nyingi inapokuwaga.
Nieleze kama.
Bana, mwana bwana. Alichosema kwamba yeye sio jambo baya, lakini kama kitu kama hicho ambacho unajua kuna watu washakuwa wanakitumia nini hivi bwana, unaweza kuwacheki tu machizi kizazi nini bwana, bwana nini kitu yenu umeona bwana. Sasa yeye huwezi kutumia slogan yake mtu, lakini amesema wao wanajivunia na wanajisikia raha kuna vitu ambavyo vimefanywa long time, alafu wasanii ambao sasa hivi ni wasanii pendwa. Umeona bwana, wapo kwenye peak kabisa au vipi bwana, peak kama Kilimanjaro ile.
Yeah.
Yesu mtu arusha moshi.
So sio vibaya mimi naona. Umeshaelewa?
Sio vibaya lakini
I think it's a great thing kwamba Alikiba ameitumia hiyo. Na kuna uwezekano anaweza kawa hata alikuwa hajui kwamba Mandojo na Domokaya walikuwa wanaitumia hiyo.
amesupport kwa sababu ni ma legend yani. Hiyo haiwezekani. Mimi nachoona haiwezekani.
Ni msemo tu bwana ye baba.
Sasa yeye ile pia ile inatoaje ile yake ile anasemaje Sama ile yake? Hapa tumsikie Simba anasema hivyo, utasema tu msemo tu.
Yo, kimtu yote anaweza kusema yo.
Basi nani nani atoe nyimbo tuone hiyo. Aseme hivyo bwana.
Bana, but mwisho wa siku let me just be real with this one kwa sababu hii ishai kutokea one time na tukanyosha maelezo hapa hapa.
Mia man.
So kama vile ni deja vu, kama vile inajirudia. Hauwezi ukasema neno ni lako.
So wako yani tu uje ila kuna mtu akishaking'ang'ania kitu ai haina hamna
Wala huwezi ukasema slogan ni yako kwenye industry. Ni sawa na Shetta aseme ake ni yangu.
Ni yake kweli.
Kwa sababu mtu yote anaweza kusema ake.
Mzee wangu. Hiyo sio bwana wewe. Wewe umetetea washikaji zako.
Sikia, naomba nikwambie kitu.
Bwana 2019.
Mimi nilikuwa nasema neno gani kwenye radio sana nimeacha kulisema that's what's up. Mimi nilikuwa nasema that's what's up every day.
Kama umelikomalia ile kinoma noma ndio
Nikaachana nalo kwa sababu kila mtu lilitawala kila mahali, nikaacha kulitumia that's what's up.
sasa ndio linakuwa lako.
Kuna lingine nilikuwa nasema ambalo Alikiba pia akawa ananitania sana nikilisema hilo neno. Umeona bana? So hivyo yani. Kwa hiyo maneno tu ambayo unakuwa unayatamka every day every day. Dula alikuwa na ya kwake anasema
Amini kwamba eneo ile
so tuamini kwamba nani asikwambie mtu kitu babu.
hiyo
Dula ngoja na Dula
kwa niaba wana
fanya yako, usiforce tufanane ya JR, usiforce tufanane hivyo hivyo kisa sasa hivyo yani ya Dula, umeshanielewa?
hivyo yani ile pia sasa mimi neno lako sema Domokaya tuje msikie vizuri lakini sio mbaya.
Kwa hiyo ni maneno tu ambayo unakuwa unayatumia kwa muda mrefu kwenye media, yanapata umaarufu na mtu yote anaweza akayatumia.
Sio mbaya wala sio kwa ubaya, lakini tu yeye alichokuwa anaongelea nini fresh nini, hata pia ameona fresh kwamba hadi madogo nini, afu wanaelewa vitu vya wakubwa wa kazi, umeona bwana. Hiyo ni kinyamwezi sana, umeona bwana. Umeona bwana. Mimi kama natamani tuisikie tena hivi bwana, kwa sababu unajua tumebishana kwa sababu hujaisikiza vizuri, tumsikie tena Domokaya Rose.
Hem, tusikie, tumsikie. Okay.
Bite it. Sababu ukibite utaendelea kubite na vitu vya watu kibao tu. Unachotakiwa kufanya ni kuwa mbunifu wa kitu chako, your own words na vitu vingine vyote ambavyo wanakubuni kwenye muziki wako.
Alikiba.
Kwa hiyo mimi pia sishangai kwa sababu najua mara nyingi inavyokuaga hawa wanatukopi sisi, sio jana, hawa ni wadogo zetu wote tu hawa kwenye game. Kwa hiyo acha wakopi, lakini wanatakiwa wajifunze kutumia kuomba ruksa. Bana, nataka nifanye kitu hiki, kitu chenu hichi naweza nikatumia. Like go ahead, use it. You cannot just use somebody's words kwenye vitu vyako.
Baba. Yeah man.
Okay? Nadhani wanatakiwa hata wao wengine wajifunze. Ubunifu ndio kitu kikubwa. Ndio maana wanaofanya muziki unazidi kudumaa badala ya kuendelea.
Kweli baba. Kwa lolote mzangu la kumwambia Alikiba kuhusu hii baba.
Alikiba hiyo he baba. Madigala ngoma ngumu tumetoka nayo mbali sana.
Yeah, so huyo ni
Domo.
wanazungumza kuhusiana na Baba ambayo tumeisikia imekuwa maarufu sana kwenye rekodi ya kidogo ya Alikiba.
Baba. Na Kiba anayamsha nayo yani. Alafu kama kaikikisha hivi.
Nimemwona hata Lulu alikuwa na Majay sijui nchi gani.
Kaikikisha.
Lulu naye ameikubali ile, akaipa shout out.
Alafu sasa baba, ndio unajua kuna vitu mimi kurudi sitaki, ila mimi nachotaka kwa nini hawajatimiza mkuu wa mkoa bwana Paul Makonda alisema waane watu kabla ya mwaka kuisha.
Hivi amesharudi wale?
Sasa ndio hiyo mambo inaniuma. Katika list ambayo mzee wangu Makonda alisema watu waoe Majay na Lulu ilikuwa ndio sijui labda kimya kimya inaweza kuwa ilipigwa.
Labda umeona inaweza kuwa ni surprise. Sisi tukaona picha tu baadaye.
Inaweza kimya kimya. Si tukaenda labda kwenye likafanyika party moja hivi la kinyama ni Q Chief bwana, ujue sasa hivi bwana kuna wasanii wanafanya show za live, umeona bwana, alafu ni wasanii wakubwa tu wanakwama.
Q Chief amefanya nini?
Umeona bwana, wanakwama yani live, watu wengine wanaona Kenya vina trend vitu vingine, oh sio namna gani, sio ni nini, hawaeleweki nini, mara show mbaya watu bwana Q Chief ni mmoja wa wasanii ambao wanafanya sana nini live.
Wanakwama nini?
Hebu tumsikilize bwana Q Chief alichokuwa anasema mzee wangu.
Okay.
Baba. Bwana, unajua sasa hivi kuna wasanii wana hit nini, lakini wakipiga show za live wanakwama. Nimekutana na Q Chief hapa, anasema chochote bwana, hivi kwa nini vijana wanakwama kwenye live mzee wangu?
Mimi sijawahi kuangalia show za wenzangu.
Ila wanakwama wapi? Live wanashindwa kufanya, vijana wanashindwa kufanya live.
No, yani nachoshindwa kuelewa ni kwamba sijawahi kuangalia show zao, napita tu bahati mbaya.
Hiyo kwenye bahati mbaya.
Lakini sasa najua mfalme si simba, mbuzi, bata, kuku ni majina, lakini kuna Mungu wa kazi hizi ambaye yuko chini ya Mwenyezi Mungu, chini ya Mwenyezi Mungu ambaye Abubakar.
Mungu wa kazi hizi ambaye yuko Mungu wa kazi hizi ni wewe mzee wangu.
Yaani sometimes inakera, lakini you just have to take it. Ni kwamba unapofanya live inabidi uwe mkatili,
Mzee wangu. Ukatili. Ukatili wa nini yani?
uwe na roho moja
Ya kufanya live hiyo unaongelea.
ya kijasiri, ya kikatili, kwamba masaa 24 watu wanaburudika tu.
Una enjoy, sio janja janja.
Yaani sasa unaenda sehemu unakutana na mtu kabisa, unauliza ndo huyu.
Bwana ndio huyo nyimbo yake ni kwenye redio.
Ona bwana, hebu kutana na mimi siku moja. It's expensive but find me.
Kwa vijana kwa maana sasa mzee wangu bwana.
I am the god, my friend. I'm the god of this shit, man. The live shit, bongo flavor shit. I'm the god.
Kwa wengine wanasikia wanaimba live. Nani ambaye ashakupitisha live kama kwa vitu vingi? Hamna au? Nimeona post yako moja umesema kwamba unamshukuru Mungu kwa sauti.
Sio tu sauti. I'm creative.
Kwa hizi kazi.
Yani nilishajua udhaifu wenu, nikafanyia kazi mapungufu yenu kwamba nyinyi ni watu ambao very soft. And I don't deal with sophisticated people. But what I can tell you for real ni kwamba live ina watu wake, na ile ufanye live inabidi uwe timamu. Unajua uwe na talent.
Yeah man. Umeona bwana? Sasa Q Chief kasema ili mtu ufanye show ya live lazima uwe timamu. Umeona bwana? Maana unaweza kuta muda wa mazoezi watu wengine wanaenda kusuka. Kwa hiyo story ishaeleweka mzangu. Sikia sasa bwana huyu bwana. So by the way bwana, ngoja nitoe shout out moja ya mwaka mpya bwana kwa mzee wangu bwana Stanley Nduguru bwana Sengerema Engineering bwana, wazee wale Iringa, mimi Iringa kijijini Kilolo hatari sana, wamefahamu vitu vingi.
Ya kama nini?
Vitu vingi sana. Watu sasa hivi wanatoa live kijijini hapo juu kaweka donge la tambara hivi. Ulikuwa mna umeme lakini wamefikisha hapo mzee.
Wapi hiyo sehemu?
Iringa Kilolo mzee wangu hapo hatari sana Iringa bwana Stanley Nduguru, Stanley Nduguru, Sengerema Engineering hatari sana hao.
Anaitwa nani huyo? Stanley Nduguru. Bana.
Bwana.
Asante sana kama umewezesha watu wengine waangalie show Friday Night Live, of course.
Kwa mara ya kwanza
Time hapo unaweza ukacheza tatu mzuka kupitia mtandao wako wa simu ambao unatumia kama ni Vodacom, Airtel au Tigo. Unachagua baada ya hapo unaweka namba ya kampuni ambayo ni 555111, then unakwenda kuchagua namba zako tatu za bahati za kuanzia mwaka 2019, then unaweka kituo ambacho ni EATV. Baada ya hapo kama kawaida mwaka wa 2019 ni mwaka wako wa bahati, so cheza kiasi ambacho unaweza kuafford ndani ya mwezi wa kwanza, tarehe kama leo ya 4 unaweza kuafford shilingi 500, 1000, 1500 na kuendelea. Cheza mara nyingi uwezavyo, it's all about tatu mzuka. Ni mwaka mzuri kwako, ni 2019, ni mwaka wa kutimiza malengo yako, ni mwaka wa kusurprise watu ambao wamekuzunguka, ni mwaka wa kuhakikisha kwamba hauna haters.
ila una confused admirers. Yani wewe hauna haters ila una watu ambao wanakukubali kinoma ila hawaelewi tu sasa wakuambiaje yani kwamba tunakukubali hivyo yani.
Yani sasa yani kama wanatapatapa hivi.
So make sure kwamba mwaka 2019 unaumaliza, unauanzisha with a big bang, au sio? Tuenda for a short break and we'll be right back in Friday Night Live ya EastAfricaTV. Mimi ni Sam Misago, niko na Bill Sepenga.